Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amewahimiza wanachama wa OPEC kuungana dhidi ya vikwazo vya Marekani vinavyolenga kupunguza mauzo ya mafuta ya Tehran. Pezeshkian anaamini kwamba hatua za pamoja zitazuia juhudi za Marekani. Waziri wa mafuta wa Iran ameonya kuwa vikwazo vya upande mmoja vinaweza kuyumbisha soko la nishati, huku Iran ikijitayarisha kwa mikakati ya kukabiliana na hatua za Marekani. Marekani kupitia rais wake wa sasa Bwana Donald Trump ameziagiza nchi za OPEC kuhakikisha kwamba zinaongeza uzalishaji wa mafuta. Lakini Rais Masoud Pezeshkian wa Iran ametoa wito kwa wanachama wote wa OPEC kusimama kidete kupinga maagizo na vikwazo vilivyotolewa na Marekani vinavyolenga kupunguza mauzo ya mafuta ya Iran hadi sifuri. Rais huyo alisisitiza kwamba hatua zilizoratibiwa zinaweza kuwa kinga na shinikizo la US kwa maana ya Marekani. Akizungumza na katibu mkuu wa OPEC Haitham Al-Ghais, Pezeshkian alionya kuwa vikwazo vya upande mmoja vitavuruga soko la nishati duniani kote na kuwadhuru watumiaji duniani kote. Aidha, amesisitiza haja ya kuondoa siasa katika soko la mafuta ili kuhakikisha usalama wa nishati. Mauzo ya mafuta ya Iran yamebadilika kutokana na sera za Marekani, hasa kupungua kwa kasi wakati wa vikwazo vya awali vya Donald Trump katika mwaka 2018 wakati wa muhula wake wa kwanza alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza akiwa kama rais nchini Marekani. Waziri wa mafuta wa Iran Mohsen Paknejad alionyesha kuwa Teheran iko tayari na ina mikakati imara ya kushughulikia vikwazo zaidi vinavyowezekana, huku ikibainisha uwekezaji wa juu kama changamoto muhimu kwa soko la mafuta la ulimwengu. Hata hivyo, Iran inaona kwamba ikiwa mataifa yote ya OPEC yatashikamana, ni wazi Marekani haiwezi ikashinda katika vikwazo ilivyoiweka kwa nchi hiyo ya Iran. Rais Masoud Pezeshkian amewaambia viongozi wa OPEC na wale wa OPEC Plus kwamba moja kati ya maeneo muhimu ambayo wataweza kupambana na Marekani ni kuungana kwa pamoja. Mpango wa Marekani ni kuona inauza mafuta kwa wingi pamoja na gesi kwa mataifa ya Ulaya ambayo yamekumbwa na changamoto na mgogoro wa uchumi kutokana na vita vilivyotokea huko nchini Ukraine, lakini pia na kile walichokifanya juu ya kuzuia ununuzi wa bidhaa kutoka nchini Urusi. Ikumbukwe mataifa mengi ya nchi za Ulaya yalikuwa yakipata mafuta pamoja na gesi ya bei rahisi kutoka nchini Urusi, lakini baada ya vita kuanza kati ya Urusi na Ukraine, Ujerumani, moja kati ya mataifa ya Umoja wa Ulaya, lakini pia moja kati ya mataifa ya NATO, yalianzisha vikwazo dhidi ya Urusi na hatimaye kuharibiwa kwa mabomba ya Nord Stream ambayo yalikuwa yakitiririsha mafuta na gesi kuelekea Ujerumani. Sasa ikatokea kwamba Marekani ikawa na mpango wa kuhakikisha kwamba nchi za magharibi zinanunua gesi kutoka nchini Marekani, lakini pia kuhakikisha mafuta pamoja na gesi kutoka Marekani zinanunuliwa kwa wingi. Ni juu ya nchi hizo za OPEC kuhakikisha kwamba hazizalishi vya kutosha, lakini pia kuzibana, lakini pia baadhi ya mataifa kuyawekea vikwazo kwa wingi ikiwa ni pamoja na Iran. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu mambo mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, lakini ni kusihi tu mtazamaji wa The World News usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa ukipata habari zetu moja kwa moja pale tu tunapoziweka kupitia The World News. Endelea kuwa nasi wakati wote.